Asante sana ndugu Mziwanda. Mimi ni Mulangila, yaani mwana wa mfalme au Prince Katega wa pili. Nimefurahi sana kwa swali lako. Umeniuliza naonaje mambo ya uchumi wa Tanzania. Mimi kama nilivyokuambia, mimi sijawahi kusomea uchumi, lakini mimi ni mtafiti, ni mtaalamu wa historia ya Mwafrika duniani. I'm a Pan-Africanist. Mimi ni mwanaharakati wa ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo nitatumia ujuzi wangu huo kujibu swali lako kuhusu uchumi wa Tanzania. Ninaona kabisa kwamba uchumi unakwenda vizuri. Mimi huwa namwasante sana Mungu kwa ajili ya kutuletea rais huyu wa awamu ya tano, Dr. Pombe Magufuli. Ninasema hivyo kwa sababu nina uhakika, mimi nina ushahidi kwamba miaka 12 iliyopita, ina maana mwaka 2007, yuko nabii Mtanzania ambaye alivuviwa na Mungu akaandika msahafu ambao mimi mwaka mmoja baadaye niliuona 2008. Ndani ya kitabu hicho cha kurasa 7,000 liko jina la Mheshimiwa Pombe Magufuli, Mungu akitaja kwamba ndiye rais wa awamu ya tano, ambaye huwa nahisi sijawahi kukutana na Mheshimiwa Pombe Magufuli, lakini najua labda hata baada ya video hii naweza nikampata nikamwona, kumhakikishia kwamba Watanzania ndiye tulipiga kura, lakini chaguo lilitoka kwa Mungu. Ikiwa nabii amewahi kuandika haya mambo 12 years ago, ina maana ameandika miaka 10 kabla ya huo uchaguzi, basi huu ni uchaguzi wa Mungu. Ni kwamba Mungu ameona Tanzania taifa takatifu kuu, ambalo Mungu ameweka vitu vingi sana, naweza kusema vyote, chini ya ardhi, juu ya ardhi na angani, vya kutufanya tuishi kwa furaha sana. Leo tunateseka hivi, Mungu lazima akaona niingilie kati, nimlete mtu kwa sisi kwenye lugha zetu za Kiafrika za Pan-African kuna watu tunawatumia terminology hii tunaita ni indigo children, yaani watoto wanaozaliwa kwa vipawa maalum kuja duniani kufanya mambo ambayo sio ya watu wote wa kawaida. Na hili wanatambua mataifa ya Marekani, Uingereza na nchi nyingi hizi wanawatambua hawa watu kwa vigezo. Kwa hivyo sisi tulivyompima vizuri tukaona huyu naye ni indigo child. Wanawaita kindoki huko Kongo, na kwa kutojua wanawaua, ni Mungu analeta watu ambao wao hawatumii elimu ya kusoma darasani. Ya? Kwa hivyo Mheshimiwa John Pombe Magufuli yeye mimi naona ni mwenzetu ambaye ameshajitambua, mindset yake imeshabadilika, hana ile ugonjwa anaoita post traumatic slave syndrome, ya? Ambayo ni mtu unakaa hapo ulikuwa umetawaliwa sana, na hata mtawala akiwa ameondoka bado una feel kabisa kwamba bado niko in bondage, bado niko enslaved. Lakini yeye ndio maana unaona anathubutu kuangalia hata mikataba. Yes, mlisaini, lakini no, hii haikuwa kwa interest ya Watanzania. Yuko tayari mkaiangalia upya, mkaiandae upya, mambo ambayo watu wa kawaida hawawezi kufanya. Kwa hivyo tunaye huyu, ndio maana mimi nasema uchumi naona unakwenda vizuri. Siwezi kutumia numbers hizo na percentage za kitaalamu wanavyosema, lakini nasema hivi, uchumi wa kimungu ulikuweko kwenye historia, inatuambia kulikuwa ni kitu kinaitwa barter trade, ambayo ndio biashara iliyo sahihi. Huyu ana hiki, huyu ana chumvi, huyu ana madini haya, huyu ana ng'ombe, huyu ana wanyama, huyu ana ngozi, huyu ana chakula, wana exchange. Lakini sasa wazungu, historia inatuambia kwa sababu wao walikuwa hawana, they have got nothing to exchange with, ndio wakalipoanza ubeberu huu kutawala, wakaondoa, wakasema let's make money iwe ndio medium of exchange. Money yenyewe wanatupa paper, they just give us paper. Wakiongeza zero inaongezeka, wakiongeza zero tatu inakuwa 1000, zero nne inakuwa 10,000. This is madness. Kwa hivyo tunasema tutoe ujumbe huu, ujumbe wa Pan-African Congress Movement, sisi wanaharakati wa ukuu wa Mwafrika, ili tujikomboe, Afrika iwe huru kiukweli kweli. Lazima ujumbe huu uwafikie viongozi sasa hivi ambao wako chini ya the Magufulification of Africa. Najua wanaohusika wakisikia tutakwenda vizuri. Sasa mimi nataka nitumie kisa cha, mimi nasema historia sasa ndio itufundishe leo. Siri ya utajiri na uchumi ulio wa juu wa Israel ni nini? Ni kwamba taifa hili mwaka 1948 ndio lilivyotangaza kuwa declared as a state. Miaka minne tu baadaye 1952, kumbuka ilikuwa Septemba tarehe 10, walikwenda na claim wakidai reparation Kwenye serikali ya Ujerumani. Wakasema tunafahamu kwamba Adolf Hitler akiwa kiongozi wa Ujerumani hii aliua Waisrael 2 million. Ingawa hesabu hiyo sisi watu tukiipiga tunaona si sawa, walikuwa watimia, lakini anyway that's what they put on paper. Wakasema tunataka reparation. Reparation ni nini? Reparation ni compensation unayoipata for injury au pain ulioipata, maumivu au umepata athari kutokana aidha na uzembe wa mtu au mambo aliyoyafanya makusudi ya. Sasa wakadai compensation. You know what? Walipata 3 billion Deutschmarks. Fikiria enzi hizo, 1952. Na tangu hapo wakawa wakikaa miaka mingine wanarekebisha, sema oh, hii hesabu hatukuipiga vizuri, oh, tumekumbuka na hili na hili. Wamekuwa wakiadjust and all along wanapewa fedha mpaka mwaka ni juzi juzi hapa 2012 walipata 87 billion euros, bilioni 80 euro, bilioni 87, karibu dola bilioni yeah. Hizo ni hela nyingi sana, na zile walizozipata mwanzo zile 3 billion ndio ilisaidia, walijenga plants, industrial plants 1300, na pesa nyingine kulikuwa na viwanda kama 36 nao wakapump in money into that, ndio ilianzisha Israel Railways, ndio wakaanza ku develop miundombinu ya umeme na maji. Leo tunaona walivyo, taifa linaonekana taifa changa kuliko mengi sana, lakini ni kwa sababu ya reparation money. Sasa we can do the same. Tunaomba serikali watutumie. Mimi ni mwana diaspora, yani Watanzania wanaoishi nje ya nchi, na tuna uchungu na nchi, lakini kwa sababu tumepata elimu hii, tumepata kama walivyo wazungu kabla ya kuja kutawala walituma maspies, wale walikuwa wanakuja, sio wanaitwa akina Vasco da Gama, akina Speke, akina Stanley, walikuja kufanya spying, kujua watu wanakwenda dia. Sisi tumekuja huku, kwa hiyo mtuone kama ni spies tuliotumika kuja kutambua mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo lazima tutumie mbinu hii na sisi tujikwamue, kwa sababu inawezekana.